Smartphone yenyewe ni ya mkopo. Uko hii. Hata habari ya Mungu hautaki.
Amen.
Siku hiyo utapewa jembe. Kule mna smartphone. Tukwambia mtumikie Mungu uko hivi, hata ibadani uko hivi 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 hivi. Yaani hata ibadani. Siku moja tulikuwa sijui na nani hapa. Kuna watu nikisema na Yesu atanielewa. Siku moja pepo likaanza kucheka humu. Likasema kweli ama watu hayana akili. Sasa tukatamani kujua ni kwa nini, likasema yani paka wanaandikia eti ukiwa kanisani zimisha simu. Nani aliyekusikia hapa? Anyoshe mkono kama yupo. Si unasikia? Si unaona? Pepo linashangaa eti yani watu paka unawaambia eti zimisha simu kanisani. Ina maana hawajui kama ni kanisani watu. Pepo ndo linashangaa. Ina maana kweli watu hawana akili kabisa. Ina maana watu hawajui kama ni kanisani. Simu ni hivi, ni hivi tu simu. Kanisani ni hivi. Mwingine anatamani kuongelea huko kanisani. Halo, niko kanisani. Humo muda umekaa kanisani. Toa ushamba wako hapa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wote wana simu. Funga simu. Umeshindwa kufunga simu, iweke kwenye vibration. Achia utulivu, watu waabudu Mungu. Wamekuja kukusikia. Haleluya.
Amen.
Funga simu yako. Haiwezekaniki kufunga, iweke kwenye vibration. Simu iweke kwenye vibration, kita mwenyewe utasikia. Alafu utaangalia namna ya kutoka wewe mwenyewe kwenda kuipokea. Sababu sio kila simu inafungwa. Utatoka kwenda kuipokea, lakini simu isitusumbue wewe, sisi isitupigie makelele. Japo na za kwangu nimeacha wazi. Nisameheni. Bwana anasema kwamba atawapeleka kwenye nchi ambayo hata baba zenu hawajazijua, ni nchi za wachawi. Chakula chao mzee kule ni nini? Ni pumba. Ila saizi kidogo wana nafuu kidogo, maana pumba anazokula kule ni pumba za mahindi. Sasa wangekuwa wanawalisha watu pumba za mpunga. Na hisi ndio viburi, watu viburi vingeisha. Nani amesha kuingiwa na punje la mpunga hapa? John nimesha kuvamiwa na kampuni. Kachukue leo nani mpunga mmoja mmoja tu, afu ujiwekee hapa. Ndio utaelewa. Safi wangekuwa wanalisha pumba za mpunga. Sasa mahindi. Ndio maana wakati mwingine hata tukiwaambia watu mtumikieni Mungu hawataki, kwa sababu wanaona tunakula za mahindi. Kuna mgonjwa huko. Tayari roho zimeanza kupiga makelele. Sasa kwa nini zinapiga makelele? Mimi niko nahubiri Bwana. Ninyi? Niacheni kwanza nimalize injili. Amka ukae, pokea uzima, amka ukae bwana. Nataka nihubiri injili. Pokea uzima. Hebu msogeze hapa mbele. Maana roho tayari zimeshaanza kunifokea. Zimeshaanza kunifokea. Anasema kwamba nitakupeleka kwenye nchi, endelea. Tukamalizie.
14 maandiko nasema, kwa hiyo angalia, siku zinakuja, asema Bwana, ambapo hawatasema tena, aishivyo Bwana aliyewaleta wana wa Israeli toka nchi ya Misri.
Ndio. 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 Hapo hapo basi twende kwenye kitabu cha mwisho, kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza.